Mungu mwenye nguvu. Oh, atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ujumbe wa leo unasema ni waraka kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania. Tunapoongelea waraka ni nini? Waraka ni nini? Waraka umebeba ujumbe. Waraka ni kitu. Kwa mtu mmoja anaweza akasema waraka ni kama barua ambayo imebeba ujumbe, au unaweza ukasema ni memo, au unaweza ukasema ni text, au unaweza ukasema ni message. Lakini Waebrania ni watu gani? Waebrania ni watu ambao tangu misingi ya uumbaji, mtu akiitwa ni Mwebrania, maana yake anaita miungu mitakatifu, anaita miungu mitakatifu, anaita miungu mitakatifu. Dunia imejawa na miungu aina mbili, iko miungu mitakatifu na miungu isiyo mitakatifu. Tangu misingi ya uumbaji, tangu misingi ya uumbaji, miungu mitakatifu ni miungu ambayo haiambatani na mabaya, lakini miungu isiyo mitakatifu yenyewe ni miungu ya uzalimu. Kwa mfano, nikupe mfano, leo nikwambie, Waebrania wanaiabudu miungu ya mbinguni ambayo ni miungu mitakatifu, lakini wasioabudu miungu ya mbinguni wao wanaabudu miungu isiyo mitakatifu. Kwa mfano uchawi, hiyo ni miungu isiyo mitakatifu. Iko miungu ya mapepo, iko miungu ya kila sempri. Nataka nikwambie, wanasema kila shetani na mbuyu wake, kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo iko miungu isiyo mitakatifu ya aina nyingi, lakini tukisema miungu mitakatifu tunamtaja Yehova tu ambaye amesimama na utakatifu kupitia mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Huu ni waraka kwa Waebrania. Waraka, kumbe kuna ujumbe. Tumeleta ujumbe juu ya habari ya Bwana, juu ya Waebrania. Tumeleta ujumbe juu ya watu wote ambao wanamhitaji Mungu wa mbinguni. Huu ujumbe tutausoma. Mtumishi wa Bwana, unaweza kunisomea tupate mwongozo wa neno, kitabu cha Waebrania, Waebrania 1 ile sura ya kwanza, tuone Mungu anasema nini. Huu ujumbe una kusudi gani? Hebu soma, mtumishi wa Bwana, Waebrania 1 ile mstari wa kwanza, tupate kusikia neno la Bwana. Shalom.
Amen. Amen.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Waebrania wa sura ya kwanza
Waebrania 1:1.
na mstari wa kwanza neno linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Ndiyo. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi asema na sisi katika mwana.
katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi asema na sisi katika mwana aliyewekwa.
It is enough. Nataka nikwambie, kumbe Mungu alikuwepo hata zamani, alisema na manabii kwa njia nyingi. Ukisoma katika Agano la Kale utakutana kitabu cha Agano la Kale kimeandikwa na manabii karibia wote. Tunaona manabii. Manabii ni watu gani? Manabii hawa ni waonaji wa siri za ufalme wa Mungu. Tukianza na Ibrahimu, anasimama kama nabii ambaye anaziona siri za Mungu. Tunamwona Musa anakuwa kama ni nabii ambaye anaziona siri za Mungu. Tunamwona Yoshua akiwa ni nabii ambaye anaziona siri za Mungu. Kumbe Mungu hapo zamani alisema sana.